Kifo kimebisha hodi katika eneo la Kilungu, kaunti ya Makueni, na watu watatu wameripotiwa kufariki baada ya mvua kubwa iliyosababisha maporomoko ya ardhi.
Na imekuwa kama laana kwetu kwa sababu imesababisha vifo vya watu wengi.
Wenyeji wakilazimika kuhama na kutafuta maeneo mbadala.
Saa hii tunapoongea tumepoteza watu watatu, mtoto mmoja wa miaka kidogo sana, mwingine wa miaka 24 ule wa hii boma, na mwingine wa miaka 40.
Waliofiwa wakikosa la kunena, kwani jambo ambalo limewakumba hawajawahi fikiria maishani mwao, ikizingatiwa kuwa eneo la Ukambani si rahisi lishuhudie mafuriko na mvua kubwa ambayo inaweza kusababisha maporomoko ya ardhi.
Na tangu miaka iliyopita hatujawahi ona mvua kama hii ikinyesha kwenye area hii.
Vijiji vitatu kwa mpigo, wote wakasalia kuhamia kambi ambazo ni shule zilizoko maeneo yasiyo hatari.
Wakati ya mvua imenyesha, nikapoteza mtoto wangu kwa maporomoko, nyumba ikapomoleka ikatumbukia, mtoto wangu akafariki. Na wakati hiyo ndio niliita sub chief, nikaita watu wa kijiji, wakaangalia wakati mtoto wangu amekufa, na tukapeleka hospitali.
Hapa shirika la Msalaba Mwekundu ndilo tegemeo lao ambalo linawaletea msaada ya vyakula na malazi.
Inside the villages you get that a lot of damage. Our roads are all cut off and we have a lot of challenges because everywhere is landslides because of the terrain of this area. So we are hunching and requesting people of goodwill to also assist us, stand with us.
Lao kuu ni usaidizi ambao utawawezesha kuanza maisha upya wakati huu na baada ya kutoka katika kambi wanazojistiri. Gordon Odhiambo, K24, saa 1.